Tusomee.
Read for us.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
When one is in Christ Jesus,
ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
the old has passed away and they've become new.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
The old has passed away and they've become new.
Ya kale si magonjwa tu, ya kale si umasikini tu.
The old is not diseases only. The past is not only poverty.
Kuna ya kale ndani ya nafsi yako,
The past in your own soul, bitterness, murmuring,
uchungu, manunguniko, hali za mtu binafsi
somebody's state
ambazo hata watu unakuwa nao wanazijua,
that people you stay with know you very well.
wanaishi na wewe maana wamekuelewa manyonge yako.
They live with you because they understand your weakness.
Unapofikia kwa uchungu wako, wanasema huyu mwacheni huyu.
Whenever you get your bitterness, they say, just leave him.
Ukimwona ameamka huyu na amekaa hasemi na mtu, msimzungumzie,
When you see him this way, and he doesn't speak to anyone, just leave him.
maana yale atakutamkia yale
Because whatever he'll speak unto you,
ndio utashinda kwa kuingia ni wapi. Ni hali ya mtu hiyo.
like this somebody's state,
Akijisikia tu aamke na asiongee na mtu,
should he feel like waking up and not to talk to anyone,
na itakuwa hivyo.
that is how it will happen.
Rimba ameamka na hana jambo na mtu,
Rimba's woken up, yes. And he doesn't say hi to anyone.
basi ukimuona vile usimsongelee karibu.
So when you see him that way, don't move close to him.
Oh.
Okay.
Na utaona ni watu wako wanakuelewa, wanakuchukuliana na wewe, lakini hali hii uadui wa Mungu kwa hali hii.
And you see, these are your people understanding you. They bear with you. But this state, you are an enemy to God with this state.
Haleluya.
Hallelujah.
Inakupasa utafute wokovu kwa jambo hili, maana litakuzuia kumuona Mungu kwa mambo mengi.
You ought to seek salvation in this matter, because it will hinder you to see God in many things.
Itakuzuia kuona wokovu mwingi.
It will hinder you to see a lot of salvation.
Ndio anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu.
That's why I say, when one is in Christ, you live that way because you don't believe in Christ Jesus.
Unaishi hivyo maana hujamwamini Kristo Yesu. Kuwa ndani maana yake ni kumwamini.
Being in him meaning you believe in him.
Kumwamini
Believing in him,
kwamba hata hali hii Bwana anaweza kuniokoa nayo.
that even this state the Lord can save me from.
Haleluya.
Hallelujah.
Na atashinda hivyo mpaka atake.
And he'll stay that way until he'll come down to himself.
Anaweza kushinda na njaa
He can stay hungry,
na chakula ipikwe na aamue mimi leo sitakula.
and the food is ready, he'll just decide, I want it today.
Na hivyo huwa ni kitu fulani kimemwingia tu.
And that way something has just come unto him.
Ameinuka kuhesabu mabaya aliyofanyiwa mwaka jana, mwaka juzi.
He is counting all the evil done unto him in the past.
Shetani anamwambia wewe nyamaza, usiongee na mtu.
The devil tells him, be quiet, don't talk to anyone.
Uone kama watafanyaje leo.
And see what they'll do.
Usifanye kazi yoyote kabisa.
Don't do any work totally.
Na ataamka hata gusa kitu.
And he'll wake up not doing anything.
Na litoke huku liende mpaka huku.
And let it rise from this side and set from this other side.
Na mtu na aniguse.
Let one touch me.
Na siku nyingine akaamka.
And one day should he wake up?
Kama ilivyokuwa jana, mtashangaa.
Like I told you yesterday, you'll be surprised.
Ni saa 11 anaimba imongogongo.
It's already 5 in the morning, he's singing this power and wonderful power.
Mtakuta amefanya kazi zote, atamsema leo.
He'll do all the works.
Asante.
Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni hali ya mtu hiyo.
This is somebody's personal state.
Ameokoka, ameponwa magonjwa mazito, lakini ana hali hiyo hiyo.
He's healed, very callous and heavy diseases. But he has this condition.
Amekuwa adui wa Mungu.
He has become an enemy to God.
Maana hali hiyo haimtii amani yeye wala jirani yake.
Because that state, it doesn't bring him peace, neither his neighbor.
Hata mwingine na jambo la maana akwambie siku hiyo, hata kwambia.
One has something good to tell you, but he won't tell you.
Kesho ndio vimekuondoka, nakwambia basi jana kulikuwa na hili na hili, lakini sasa hata limepitwa na wakati.
Tomorrow when the condition goes away, that is it. He tells you, hey, this and this, but now it's past with time.
Tena wewe utasema mbona hamko niambia?
Again, you'll question, why didn't you tell me?
Kwambieje na wewe ulikuwa hata uzungumzi na mtu?
How are we to tell you yet you could not talk to anyone?
Sisi tunakujua ukiwa hali hiyo usongeleki karibu.
We know when you're in that condition, no one can move close to you.
Haya mambo mazuri yamempita.
Good things have passed by him.
Ni utu wake huo.
This is somebody's personal state.
Aidha aliuchukua kwa mwingine,
Either he took from someone else,
au ni tabia ya asili,
maybe a native habit,
au alijivunia jina la babu aliloitwa,
maybe he was proud of the name of the grandfather he was called after.
hajataka kukombolewa na damu ya Yesu.
He doesn't want to be redeemed by the blood of Jesus.
Na damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
And the blood of Jesus cleanses all the sins.
Ukikaa chini na umwambie Bwana Yesu, mimi nina utu huu, niokoe nao, Mungu anakuokoa.
When you sit down and tell the Lord Jesus, I have this state, save me from it. God will save you.
Haleluya!
Hallelujah.